Mechi imemalizika, Yanga wamebuka na ushindi wa jumla ya goli 3-2 dhidi ya Azam FC. Goli zote tatu kwa upande wa Yanga zimewekwa kimiani na Aziz Ki, lakini kwa upande wa Azam FC ni Prince Dube pamoja na Silas na Sila ndo wameweza kujipatia goli zao mbili hizo. Nipo na shabiki wa klabu ya Yanga hapa tupate kujua kutoka kwake namna ambavyo pengine ameutazama mchezo. Mzee, anakuaje?
Kudadeki kimdomo kule na tuliwaambia fresh. Kwanza ninamzuka blaza, ndio maana sole kwa salamu fresh. Mambo vipi? Mzima.
Kama kawa mwanangu.
Habari ya siku?
Fresh sana.
Nashukuru. Eh bana, kabla ya kuniuliza, kwa sababu hakuna kuniuliza maswali, mimi mwenyewe inabidi nielezee nini nimekiona.
Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti.
Umeshanielewa? Kwa hapa tulipofikia, niliwaambia ndugu zangu, mabonanza yameshaisha.
Ongeza sauti. Ndio.
Umeshanielewa? Mabonanza yameshaisha. Ligi Kuu Tanzania Bara NBC imesharudi, na tumewaambia jamani, mpunguze kelele.
Ongeza sauti wakusikie.
Hii ligi na wenyewe. Umeshanielewa?
Sawa sawa.
Leo wamekuja hapa juzi, alikuwa kujipapatua hapo dhidi ya Al Ahly. Tulikuwa tunategemea Simba ambayo tulikuwa tunategemea wa Afrika, Simba Fighter.
Simba sema makolo, makolo.
Umeona mwaka 2020 wamefanya vizuri. Jamani, leo wametoka 2-2 hapa dhidi ya Al Ahly. Nataka niwaambie kitu kimoja blaza. Kwa hapa tulipofikia, Yanga ndomboni na jicho la ya hii nchi.
Ongeza sauti basi.
Tulipofikia hapa, ndugu yangu, ndio maana nisikilize, tupo nafasi ya tatu.
Hebu
Umeshanielewa? Tupo nafasi ya tatu, tumefungwa na Ihefu. Lakini mmesikia mwana Yanga yoyote anayelalamikia kwamba jamani anapiga kelele kelele? Wao wanaongoza ligi, lakini unasikia kabisa mchecheto wao ni kwamba wana pressure. Wanaona kabisa ndugu zangu, wachezaji tuliowasajili sio mchezaji umemsajili ana kitambi. Hapa na Mbagala nakwambia anamkamata. Huyo ni mchezaji. Miquissone hapa na Mbagala mimi hanishiki. Miquissone hapa na Mbagala mimi hanishiki. Nataka niwaambie ndugu zangu, tuliwaambia sajili wachezaji wenyewe wakasajili kwenye hamasa. Wameenda Coco Beach kufanya hamasa. Mpira sio hamasa ndugu zangu. Tumemleta Max Nzengeli, tumemleta Aziz Ki, tumemleta Pacome, tumemleta Yao Yao. Zile ni pesa. Unamleta yule nani yule aliyetoka Rwanda, yule babu yule mwenye bichi yule. Anasema MVP wa Rwanda. MVP wa Rwanda itakiwa achezee Namungo au Ihefu. MVP wa Rwanda sio kuchezea Tanzania. Chukua MVP kutoka Ivory Coast. Umeshanielewa? Wachezaji wetu kuanzia namba 1, Djigui Diarra ni the best goalkeeper in Tanzania. Beki na beki bora Dickson Job, kiungo bora Aziz Ki. Umeshanielewa? Haya, bado nani ndugu zangu? So mpaka hapa ndugu zangu tunajivunia ndugu zangu Yanga hii ilipofikia, tulipofikia hapa ndugu zangu, tujipige vifua vipele. Walianza maneno kwamba bana kwa Mkapa siku Yanga karudi Yesu nini. Mpaka sasa tupo nafasi ya kwanza. Tulipofikia hapa ndugu zangu, tulipofikia hapa Yanga kwa the way jinsi tulivyo, inatakiwa tupigiwe makofi. Wameshinda goli 2-1 kipindi cha kwanza. Tukawaambia ndugu zangu, kipindi cha pili Yanga umalize mchezo ndio ujisifie. Wamecheza dakika 15, tukawaambia ndugu zangu Yanga inarudi. Aziz Ki, Stephane Aziz Ki asipochukua MVP mwaka huu ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Huyu ndio MVP wa ligi kuu Tanzania bara.